Karibu Tuzo Online.
Fire moto yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekutana maeneo ya Lupaso hapa nikiwa kama balozi wa Grand Care tu ndugu yangu.
Bana, mwaka 2023 mechi ya kwanza ni dhidi ya Mbeya City 3-2.
Game tumeiona, game nzuri, game ilikuwa tafu. Mbeya City nafikiri unaelewa. Ni timu moja nzuri, sio mbaya kivile. Na mara nyingi huwa tukicheza nao huwa ndio wachezaji wao ndio staili hii. Na yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata wana Simba. Tumepata pointi zetu tatu na magoli yetu matatu pasi na shaka aina yote. Unajua kwenye ligi aliyokula kala tu kakangu.
Hivi hii sababu ya Clatous Chota Chama unasemaje? Mashabiki wanasema kocha kazingua.
Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake. Mwalimu kama mwalimu, Chama ni mchezaji mzuri. Sijajua mwalimu aliona nini, lakini mwenyewe yote kwa yote ujue timu inacheza na wachezaji wote 11. Kwa hiyo nafikiri mwalimu labda mwenyewe aliona lolote lililotokea, ndio hichi kilichotokea, lakini sio mbaya. Target yetu ni kupata alama tatu na kweli tumepata alama tatu. Na isitoshe ukija ukiangalia timu yangu ujue ilikuwa Dubai. Sasa hali ya hewa ujue ya Dubai na hapa kidogo kama tofauti tofauti. Kwa hiyo wachezaji wangu waliingia uwanjani kidogo, hali ya hewa kidogo walikuwa hawajaizoea zoea, walizoea mazingira ya kidubai Dubai. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa kakaangu, pointi zetu tatu na magoli yetu matatu. Tunazidi kupambana katika kupambania taji hili hapa la ligi kuu kaka.
Performance unasemaje?
Performance sio mbaya kivile, kama nilivyokuambia wachezaji wangu walikuwa wamechoka choka. Tulicheza tu mpira wa kawaida, lakini target ndio hivyo, ilikuwa tupate alama tatu, tumepata alama tatu. Unajua sio kila siku utakuwa unachangamka sana. Ukiangalia kule tulipiga mechi mbili tafu, zilicheza na wale jamaa wa Dubai, Abu Dhabi wale, tukaja tukapiga na timu moja ya Europe ambayo inacheza UEFA. Kwa hiyo wachezaji wangu wenyewe hata ukiangalia unajua ukicheza na wale pale jamaa CSKA ya Moscow sio timu ya masiala masiala, ni kama unavyocheza na Liverpool au na Manchester United. Kwa hiyo walitumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana zile mechi mbili za kule. Kwa hiyo yote kwa yote tulichopata, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, alama tatu na izidi kupambania tu kakangu. Kwa
Mwamba wa Bujumbura anatupia mbili tena leo.
Ndio maana yake ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji ambaye anaelewa mpira uko vipi. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Mimi naamini Tusaido atakuwa anaongoza hata kwenye magoli. Ni mchezaji mmoja mzuri sana, ana pressure aina yote na muamini mno. B2 bomba ile pale kakangu.
Na nyinyi mmelipa kisasi?
Sisi hatujalipa kisasi. Target yetu ni kupata alama tatu. Kweli Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Nafikiri jana ndo tumeingia na leo ndo tumecheza game. Ndio hicho tu kakangu.
Wenzenu walisema wanalipa kisasi goli moja tu dhidi ya EF. Unasemaje?
Wao ni wao na sisi ni sisi, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana sisi tumecheza na CSKA Moscow ambaye anacheza UEFA, nao wamecheza na hawa jamaa wa Mbalali kule Walima Mpunga. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unavyoongelea wao na sisi kakangu tofauti kabisa. Sisi nao mbingu na ardhi kakangu.
Sawa, usajili mpya Simba tujauona bado ukicheza hapa Benjamin Mkapa ama ukicheza dhidi ya jezi mpya ya Simba nyeupe na nyekundu, lakini bila shaka ulibahatika kumuona Kennedy Musonda.
Sana sana usajili wangu mpya sijauona, lakini kadri siku ninavyokwenda kocha wetu Robert Oliveira atajua jinsi wachezaji hao tuliowasajili, jinsi mazingira kuwapanga kwenye mechi gani mechi gani, tutaangalia. Mambo ya Musonda nini waulize wao wenyewe iliwatokea nini. Washukuru Mungu tena ndio kipa hivyo. Yesu ni bebe, si Yesu nini, ndio yale ulioyaona.
Lakini usajili wao unauzungumziaje?
Siwezi kuwazungumzia wao na usajili wao, sisi na usajili wetu. Nimeshakwambia sisi nao kaka ni vitu viwili tofauti. Tofauti kubwa mno kakaangu. Sisi ni wazee wa aeroplane. Sasa wale ni wazee wa bungo au soakima. Sasa kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Pasi ngapi leo umeshuhudia?
Alo, pasi zilikuwa nyingi sana kivile, pasi zilikuwa 5,000 tu leo. Kaka.
Kwa zikufika milioni.
Zikufika, ujue uchovu. Si nilikwambia hali ya hewa? Wamezoea mazingira ya Dubai wachezaji wangu. Bado kidogo. Kwa hiyo nategemea Dodoma tutapiga pasi za kutosha kaka.
Mbio za ubingwa.
Ziko pale pale, ziko pale pale. Si unaona? Si unaona tunavyowakimbiza? Hawaamini kilichotokea. Timu si umeona imeingia jana jioni, hawajapumzika, hamna aliruhusiwa kurudi nyumbani kwake moja kwa moja kambini. Napongeza wachezaji wangu kwa jinsi ukiangalia Mbeya City sio mara moja. Mechi zote za Mbeya City zinakuwaga tafu, tafu, tafu. Hazijawahi kuwa kama jepesi jepesi kama hivi. Kwa hiyo ninachoshukuru tulichopata hichi hapa inatosha. Hata ukiangalia hata wale Wigan kama unakumbuka. Wakutana na Man City si unajua? Kwa sisi na Mbeya City kidogo inakuwaga tofauti.
Neno moja kwa wana Simba.
Natuambia tuendeleze mshikamano, tuendeleze kumjua Mungu wetu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu.
Shukrani.
Pamoja pamoja.
Matokeo na unasemaje?
Matokeo nimeridhika, lakini sio sana. Sio sana kutokana na mchezo wenyewe uliotokea. Bado mchezo haujawa mzuri, haujapendezwa upande wetu, lakini Mbeya City wamecheza mpira mzuri. Kwanza niwapongeze, wamecheza mpira mzuri sana, walikuwa kwenye perform yao na wamekaa vizuri katika mchezo wa leo. Sisi Simba tumecheza vibaya, na ukiangalia hata magoli tuliyopata la naniliu la Sakho na nani huyu Saido ni magoli mazuri sana, ila kimchezo leo hatujacheza vizuri kiukweli.
Shida nini?
Shida sijajua wachezaji wenyewe shida ni nini. Kwanza shida ya kwanza kabisa ni ile sababu ya kocha ya kumtoa Chama kumweka yule jamaa pale nani Kibu Denis pale, ndio amekosea sana sana sana, mpaka washabiki ametukosea kweli kweli, unaona. Na goli la Manula naye katukosea sana washabiki wake, kwa sababu ile naangalia mimi mechi nimekuja hapa, ile ni mechi ya tatu, anafanya vitu vile vile, yani magoli yake ya kizembe kizembe, anapenda kutufanyisha nini sisi washabiki tuvunjike moyo upande wake. Hatujajua shida ni nini, na kama ana shida basi akae hata Kakolanya ili asiweze kutuumiza, kwa sababu sio washabiki wengine tuna vidonda vya tumbo. Yaani unavyotuletea matatizo kama unatuchanganya kabisa. Ndio nakwambia shehe wangu, yani leo nimeumia sana kitendo kilichotokea mle ndani. Nakwambia leo sijui kama nitaenda kula leo. Sijui kama nitaenda kula, maana nimevurugwa kweli kweli. Alichokifanya Manula, alichokifanya kocha, yani wamezidi wote wawili kunichanganya kabisa. Unaona? Ndio hivyo shehe wangu.
Kocha vipi sasa?
Kocha kwanza, kocha mimi siwezi kumsema na matatizo, sawa? Kocha anatakiwa akae kwanza pembeni. Atuendeleze kwanza Juma Mgunda wetu. Ehe, angalie kocha akae pembeni, atuendeleze kwanza Juma Mgunda wetu mpaka ligi ifanyeje ikae kwenye standard. Lakini akisema achukue sasa hivi atauleta mfumo wa kwake, kwa sababu leo nimeangalia pale nimekuta mfumo anaotafuta yeye wa 442. Hata 442 bado tumechelewa. Unaona, bora tuachie Juma Mgunda, tunavyopiga vile mbungi tuende vile vile tunavyotaka sisi wenyewe, kuliko mfumo anaoleta yeye sasa hivi atatuchanganya. Unaona bosi wangu, ndio hivyo.
Kwa performance hii unaiona mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa kama tutamwachia Mgunda aendeleze ile mechi na nili ligi tutapata ubingwa, lakini akimwachia mzungu hatutapata ubingwa kutokana na mfumo wake anaotengeneza sasa hivi utakuwa anatuchanganya, kwa sababu yeye anakuja na mfumo wake mpya. Kwa sababu kama nimemwangalia mle ndani vizuri, anauleta mfumo wale 442. Sasa 442 na sasa hivi hatua tuliokuwa na sisi tumechoka, bora tuache vile vile tulivyokuwa na mfumo wa zamani. Unaona, hiyo ndio
Halijawahi kutokea.
hasa halijawahi kutokea tangu nimekuja kuangalia hapa mechi zote, hajawahi kutokea.
Tangu azaliwe Mayele
Lile goli ni goli moja bora sana.
nani Msonda halijawahi kutokea.
Usilizungumzia goli la Sakho tu, hata lile goli la kwanza la Saido ni goli moja zuri sana. Hata kipa alishangaa tu, hakujua hata namna ya kufanya.
Yaani magoli ya Simba,
Mwalimu abadilishe mfumo na mfumo wa sabu, kama anashindwa akae pembeni, asubirie, asikilize mwongozo, asije akatuchanganya pasipo na sababu. Washabiki wote tumechanganyikiwa sana kutokana na mfumo wake anatuletea.
magoli ya Simba hajawahi kutokea duniani.
Unaona, hicho ndio tunachokikubali sisi. Ila bora kama anasumbua amwache akae Mgunda, yeye akae pembeni angalie mchezo.
Unaona ile tangazo la Azam, kile kiatu ni
Musonda unasemaje?
Msonda Kennedy nani?
cha Sakho mpaka Msando.
Msonda mimi siwezi kumzungumzia hapo kwa sababu Msonda na mimi hatuelewani.
Msonda amecheza mechi misimu minne, ana magoli 21 bana Msonda.
Bwana Msonda na mimi kwanza sijamwangalia na sijamuona Msonda, mimi sielewana naye.
Kila msimu ana goli 4 bana.
Na siwezi kumzungumzia Msonda hapa mimi.
Bana, shukrani sana.
Hamna shida.